Wananchi wa kata ya Movaro wilayani Arumeru mkoani Arusha wamezuia gari la afisa wa maji bonde la Pangani wakimtaka waeleze sababu za wao kukabiliwa na tatizo la maji kwa muda mrefu wakati wana chanzo chao cha maji ambacho kimekuwa kikiwanufaisha watu wengine. Mwandishi wetu Aswaji Mbunge anaripoti.
Alisema Mandela hawaruhusiwi kuanzia sasa hivi kuvuta ile pipe pale mpaka muafaka utakapopatikana. Kwa hiyo niombe kama mwenyekiti wa kitongoji, haruhusiwi mtu yeyote kuendelea na taratibu za kuvuta ile pipe pale mpaka atakapopata taarifa kwa watu wa Pangani. Kwa hiyo watu wa hapa wote pipe hairuhusiwi kuvutwa ile pale.
Afisa huyo wa maji bonde la Pangani Bwana Segule Segule amepatwa na mkasa huo alipofika kwenye eneo hilo kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni za kutunza vyanzo vya maji zinazofanywa na bonde hilo.
Kwa mfano hichi kitongoji kilichoko hapo unachokiona hakina maji na hakina utaratibu wote wa kupata maji, lakini vitongoji vingine na vijiji vingine vilivyoko nje ya hapa tayari vina maji. Ukijaribu kuangalia kinchi hii uso utaratibu hata serikali yetu ya John Pombe Magufuli, kwa sababu haiwezekani kwa wananchi wa kitongoji husika ambapo vyanzo vipo hawawezi kupata ile huduma, alafu wale wengine wanapata ile huduma ya maji.
Baada ya vuta ni kuvute, afisa huyo wa bonde la Pangani akatoa ufafanuzi.
Nakubali kubeba jukumu. Sasa kuna mengine hapa ndo nasikia sasa.
Sawa.
Nipeni nafasi. Kama nilivyokuwa nanyi kabla, tutaendelea kuwa pamoja. Ndani ya siku mbili nitapata jibu, tutapata mwelekeo wa pamoja.
Asante sana.
Katibu wa jumuiya ya watumia maji bonde la Nduruma Bwana Maliaki Joel na kaimu katibu tawala wa wilaya ya Arumeru nao wakatoa maelezo ya mgogoro huo.
Leo tumekuta maji yaliyokuwepo, lakini tukiendelea kuharibu vyanzo vya maji, mwisho wa siku tutakosa maji ya kutumia kabisa.
Kwani hali ikoje? Bado watu wanaharibu?
Hali sio nzuri sana, uharibifu ni mkubwa, na ndio maana tumeanzisha kampeni.
Sera ya Maji ya Taifa na Sheria ya Usimamizi wa Rasilimali za Maji zimelenga kuhakikisha kila mdau anashiriki katika usimamizi wa rasilimali za maji.
Pamoja na bodi ya maji bonde la Pangani kuwa na jukumu la kusimamia rasilimali ya maji, kwa sasa wameanza kampeni za utunzaji na usimamizi wa vyanzo vya maji zinazoendeshwa katika maeneo yote kwa kuwashirikisha wananchi ambao pia wamekuwa wakipewa vifaa mbalimbali kama vitendea kazi kupitia jumuiya zao za watumia maji. Kutoka Arumeru mkoani Arusha, Asraji Mvungi.